Faida za kujifunza au faida za kwenda zaidi ya vile tulivyozoea. Faida ya kwanza, kuna kujengea uzoefu wa kuishi na kutembea na Mungu. Sio rahisi kutembea na Mungu mtakatifu huyu kama haujajizoeza. Wana wa Israeli walitembea na Mungu, Mungu akakasirika akataka kuwaua. Kwa hiyo sio rahisi, ni lazima kujizoeza. Samueli alipoitwa na Mungu, ni Mungu amemwita, lakini akainuka akaenda kwa Eli. Samueli akasikia tena anaitwa na Mungu mpaka mara ya tatu. Eli akamwambia, atakapokuita tena mwambie sema nami, mtumishi wako anasikia. Eli aligundua ya kwamba anayemwita Samueli ni Mungu. Kwa sababu gani? Eli alikuwa na uzoefu na Mungu, alikuwa ameshazoea kumsikia Mungu mara nyingi, lakini Samueli kwa kuwa hakuzoea kumsikia Mungu, alipoitwa na Mungu, badala ya kwenda kwa Mungu au kumtaka kumsikiliza Mungu, akaenda kwa Eli. Ndivyo ambavyo watu wengi tunapishana na miujiza yetu. Unaweza ukajikunja ukasema sasa namwomba Mungu katika hili, ukaomba, alafu Mungu anakupa maelekezo, fanya hivi, fanya hivi. Kwa sababu hauna uzoefu na Mungu, unajikuta ile sauti ya Mungu unaona hii mbona kama sio sauti ya Mungu kweli hichi kitu, unagairi, lakini maelekezo yalishatoka. Unaanza kuuliza watu kama vile Samueli alivyoenda kwa Eli, au unaanza kutafuta njia nyingine. Unahisi kana kwamba Mungu hakusema na wewe, lakini Mungu kumbe aliongea. Kwa kukosa uzoefu ukashindwa kuelewa kama ni Mungu ndiye anayesema. Jamani, Bwana atusaidie sana. Kwa kuna faida sana ya kuwa mzoefu na Mungu, kusikia sauti ya Mungu. Kwa hiyo tunawezaje kupata uzoefu? Kwa kuomba zaidi ya pale ambapo tunazoea kuishia. Hakuna mtu ambaye yupo kwa bahati mbaya. Kila mtu Mungu amemuumba na amemuokoa akiwa na kusudi kwamba huyu atanitumikia hapa, huyu atafanya hiki, huyu atafanya hivi. Jamani, Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa tunapoenda zaidi ya vile tulivyozoea, tunapata nguvu ambayo inatusaidia kutimiza yale makusudi ya Mungu ndani yetu. Tusome kitabu cha Luka sura ya 22 mstari wa 40 mpaka 44. Injili ya Luka sura ya 22 mstari wa 40 mpaka mstari ule wa 44. Biblia inasema, alipofika mahali pale aliwaambia, ombeni kwamba msiingie majaribuni. Mwenyewe akajitenga nao kama kiasi cha kutupa jiwe, akapiga magoti akaomba akisema, Ee Baba, ikiwa ni mapenzi yako uniondolee kikombe hiki, walakini si mapenzi yangu bali yako yatendeke. Malaika kutoka mbinguni akamtokea akamtia nguvu, naye kwa vile alivyokuwa katika dhiki akazidi sana kuomba, hali yake ikawa kama matone ya damu yakidondoka chini. Hapa Biblia inamuonesha Yesu kipindi ambacho anakaribia kwenda msalabani. Maandiko yanasema Yesu akawachukua wanafunzi wake akawaambia, twendeni mlimani tukaombe. Walipofika mlimani, tunaona wanafunzi wa Yesu wakalala. Yesu ndiye anasema akajitenga, akaenda, akaanza kuomba, akaomba. Kazi ya msalaba iliyopo mbele yake ilikuwa ndio kusudi ambalo ilimfanya Yesu kuja duniani. Sasa Yesu anaenda kuomba kwa habari ya ile kazi ambayo Mungu alikuwa amemtuma aje kuifanya.
Na ile kazi ya msalaba ilikuwa ni kazi ngumu sana, na ilikuwa ni kazi ya kutisha kiasi kwamba Yesu kama mwanadamu akaomba akasema, Baba, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke. Yalikuwa ni maombi ambayo yalikuwa yanaonyesha kazi ya msalaba ilikuwa ni kazi kubwa sana, kiasi kwamba anaomba Mungu, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke. Anasema, lakini si mapenzi yangu, bali mapenzi yako yatimie. Kwa hiyo alikuwa anamwomba Mungu kwa habari ya kusudi ambalo Mungu alikuwa amemletea hapa duniani, kwa habari ya kusudi ambalo alitakiwa kulitimiza. Sasa tunaona maombi ya Yesu yalikuwa ya ajabu. Biblia inasema Yesu akaomba kiasi kwamba hali yake ikaanza kubadilika. Biblia inasema matone kama ya damu yalikuwa yanachuruzika, yanadondoka chini kutoka katika mwili wake. Hii ni ishara ambayo inatuonyesha maombi ya Yesu yalikuwa ni maombi yasiyo ya kawaida. Yalikuwa ni maombi ambayo alienda zaidi ya pale ambapo alizoea kuishia. Yesu alikuwa na mikesha mingi sana hapo nyuma, lakini hamna mkesha ambao Yesu alikesha kama huu, kiasi kwamba hata mwili wake unaitikia ule mkesha, na badala ya kutoka damu, jasho linalotoka, badala ya kutoka jasho inatoka damu kutoka mwilini mwake. Haya yalikuwa ni maombi yaliyokuwa yamepita viwango vya kawaida. Jamani, Bwana atusaidie sana. Watu wa Mungu, Mungu ametuumba tukiwa tumebeba kusudi la Mungu. Kila mtu amebeba kusudi la Mungu, lakini kusudi la Mungu linapata nguvu au linauishwa na namna ambavyo tunamuomba Mungu. Viwango vyetu vya maombi vina activate kusudi la Mungu kuwa halisi kwenye maisha yetu. Jamani, Bwana atusaidie sana. Tunapoomba tunapata msingi imara, tunapata uwezesho wa kutimiza yale ambayo Mungu ameyaweka ndani yetu. Wapo watu hapa Mungu alishawaonyesha huduma kubwa na makusudi makubwa ambayo Mungu anataka kuwatumia. Lakini unajua kwa nini hayatokei? Ni kwa sababu tunaomba kawaida. Lakini nikwambie, ukianza kupiga hatua zaidi ya ile ambayo upo nayo, utashangaa ile kusudi la Mungu ambalo Mungu aidha alikuonesha au lililopo ndani yako linaanza kudhihirika, linaanza kudhihirika. Utakapoanza kuwa mtu wa maombi, unaenda zaidi, unaenda zaidi, utagundua Mungu anaanza kuweka shauku ndani yako. Kama ni mhubiri, Mungu anaanza kuchochea kile kitu cha ndani, kinaanza kuchochewa. Unajikuta tu moja kwa moja hauwezi kutulia, hauwezi kutulia. Maombi yanauisha kusudi la Mungu lilionekana kama limejificha, lidhihirike wazi, lipate nguvu ndani yako, lipate nguvu ndani yako. Na likishapata nguvu, unaanza kulitimiza. Unapoanza kulitimiza, unaanza kupanda viwango, linakuja linatimia wazi. Jamani, Bwana atusaidie sana. Ndiyo kazi ya maombi. Tunapoenda zaidi, tunapata neema, tunapata nguvu ya kutimiza kusudi la Mungu kwenye maisha yetu. Kisoma Matendo ya Mitume sura ya 9, sura ya 10 mstari wa 9 na wa 10, Biblia inasema hata siku ya pili walipokuwa wakisafiri na kuukaribia mji, Petro alipanda juu darini kwenda kuomba, yapata saa 6 mchana. Mstari wa 10 waangalie vizuri, anasema huyo Petro sasa akaumwa njaa sana, akataka kula, lakini walipokuwa wakiandaa, roho yake ikazimia. Akaona mbingu zimefunguka na chombo kikishuka kama nguo kubwa. Anaendelea, anaendelea, anaendelea. Jamani, Bwana tusaidie sana. Lakini nini ambacho nataka tukiangalie kwa huyu Petro? Maandiko yanatuambia Yake yalikuwa sio maombi ya kawaida. Petro aliomba zaidi hata ya uwezo wake. Biblia inasema Petro akawa katika maombi ya mfungo, alikuwa katika hali ya maombi. Katika hali ya maombi Petro, Biblia inasema ukafika wakati akaumwa njaa sana. Mchungaji wetu anasemaga ukiona Biblia imeandika neno sana, ujue ni sana. Tunaifahamu njaa. Akaumwa sana njaa Petro. Biblia inasema ile njaa haikuwa ya kawaida. Njaa ilikuwa kubwa kiasi kwamba Petro roho yake ikazimia. Mungu akamletea maono, akaanza kuona vitu vya mbinguni, na vile vitu vya mbinguni vilikuwa vinamdhihirishia Petro kuanza kusudi la Mungu la kwenda kuhubiri Injili kwa mataifa. Maana alienda kwa Kornelio mataifa, akahubiri Injili, Roho Mtakatifu akashuka. Petro akasema, la, Mungu hana upendeleo. Jamani, Bwana atusaidie sana. Lakini Petro tunaona maombi yake yalivuka mipaka ya kawaida, yalienda zaidi ya pale alikozoea. Yawezekana alikuwa amezoea kufunga, lakini funga hii hapa ilikuwa sio kufunga kwa kawaida, maana alienda zaidi, hata mwili wake ukaitikia, hata nafsi yake ikaitikia. Na alipoomba zaidi, Biblia inasema alipozimia, Mungu akaachilia mafunuo ya mbinguni. Watu wa Mungu, tunapoenda zaidi ya pale tulikoishia, ni rahisi sana Mungu kuachilia mafunuo kwa ajili yetu. Ni rahisi sana kuona vitu vya mbinguni. Ni rahisi sana kuona mambo ya mbinguni tunapoenda zaidi ya pale tulipoishia. Jamani, Bwana atusaidie sana. Jifunze kwenda zaidi ya mipaka ulionayo. Kama unaomba lisali moja, jifunze kupiga masaa mawili, matatu, manne, matano na kuendelea. Jifunze, tamani kwenda zaidi. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo la pili, faida ya kwenda zaidi ya vile tulivyozoea kunatusogeza karibu na Mungu. Yakobo sura ya 4 mstari wa 8, Biblia inasema, mkaribieni Mungu naye atawakaribia ninyi. Itakaseni mioyo yenu enyi wenye dhambi, na kuisafisha mioyo yenu enyi wenye nia mbili. Kumbe tunapoamua kumkaribia Mungu, na yeye akikuona umeanza kumsogelea, na yeye anakusogelea. Kwa hiyo anasema mkaribieni Mungu naye atawakaribia ninyi. Kwa hiyo kumbe Mungu wetu tunapoanza kumkaribia hatukimbii wala hawezi kubaki pale alipo, na yeye anatukaribia. Tunapomsogelea na yeye anatusogelea. Mwisho wake tunajikuta tupo karibu naye, tuko pamoja naye. Jamani, Bwana atusaidie sana. Tunapoomba zaidi ya pale ambapo tumezoea kuishia, tunachukua hatua ya kumkaribia Mungu. Yale maombi yanatupa nafasi ya kumkaribia Mungu, yanatusogeza mbele za Mungu. Na Biblia inasema anapoanza kutuona sisi tunamsogelea Mungu, naye anainuka anaanza kutusogelea. Mwisho wake tunakutana, tunakuwa pamoja naye. Sasa hapa tuangalie mambo mawili, faida za kuwa karibu na Mungu. Faida ya kwanza, Mungu atakuongoza katika kila hatua ya maisha yako. Tufungue Zaburi sura ya 32 mstari wa 8. Nitakufundisha na kukuonyesha njia utakayoiendea, nitakushauri jicho langu likikutazama. Watu wengi, hasa sisi tuliookoka, tunaongozwa na Mungu, lakini Mungu hatuongozi katika kila hatua. Unajua ni kwa nini? Kwa sababu Wapentekoste wengi tupo hivi, maisha yakikunyookea huyo unaenda kama ulivyozoea, ukibanwa ndio unarudi na Mungu. Mungu anakushauri, Kijipata, vijana tunasema unakula kona, kibanwa tena unarudi Mungu, sasa hapa nitafanyaje? Na Mungu ni mwingi wa rehema, anakushauri tu, sasa fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Ukijipata tena huyo shu. Jamani, Bwana atusaidie sana. Na ndio maana watu wengi wa Mungu wao wanainuka, wanapungua, wanainuka, wanapungua, wanainuka, wanapungua. Kwa sababu gani? Mungu ni kweli anatuongoza, lakini sio katika kila hatua. Kuna hatua nyingine huwa tunajiongoza wenyewe, tunatamani tujiongoze wenyewe. Lakini tunapokuwa watu wa kwenda zaidi ya vile tunapoishia, maombi yanakuwa ni mfumo wa maisha yetu. Mungu anaanza kutuongoza katika kila hatua ya maisha yetu. Biblia inasema mstari wa 8, nitakufundisha na kukuonyesha njia utakayoiendea. Kwa Mungu anasema, kumbe tunapokuwa karibu naye Mungu anatufundisha. Unajua, hata kama umesoma kiasi gani, bado kuna vitu vijui ambavyo vinahitaji Mungu akufundishe. Kwa hiyo anasema nitakufundisha, na anasema nitakuonyesha njia utakayoiendea. Zipo njia nyingi zinaweza zikatokea mbele yako, ukawa uelewi nipite wapi ili nitokee mahali fulani. Njia zipo nyingi, lakini kumbe tukiwa na Mungu, Biblia inasema atatuonyesha hata njia iliyo sahihi sisi kupita ili tufike. Watu wengi tumepoteza njia, tumepotea mwelekeo. Ni kwa sababu gani? Hatukuwa na Mungu karibu ili atuelekeze njia tutakayoiendea. Tumejikuta kwa utashi wetu tunaangalia, tunaona hiki kinaweza ikawa kiko sawa, njia hii inaweza ikawa iko sawa, nikifanya hivi nitafanya vizuri, nikifanya hivi nitatoboa. Baadaye unajikuta ile njia ambayo ulitafakari kumbe haina matokeo. Baadaye unakuta mbeleni imeziba. Nilienda kule Moshi, nilishangaa sana. Moshi unaweza kukuta njia imechongwa vizuri, imeenda ukapita kabisa, alafu inaishia nyumbani kwa mtu. Alituelekeza watu zaidi ya mmoja, bwana, umeona hiyo njia, nyosha moja kwa moja mpaka itakapoishia. Kwa unanyoosha tu, yaani amechonga barabara yake, unaenda unaenda unaenda, itakapoishia unakutana na geti, hamna huku wala huku. Hiyo ndo Moshi ndio ilinifanyia surprise kama hiyo. Sio kama huku Dar es Salaam unakuta njia imepotea, yani ukipita popote unaweza ukaingilia popote ukatokea popote. Lakini kule unapoingia ujue unaingia hii njia wewe unaijua. Usipoangalia unajikuta unaingia nyumbani kwa mtu. Unauliza wewe umekuja kufanya nini hapa? Oh, njia. Jamani, Bwana tusaidie sana. Wapentekoste wengi, watu wa Mungu wengi, tumekuwa tukipita njia, kumbe hatuijui. Tunaenda njia, tunaenda tunaenda, baadaye ile njia unakuta umeingia nyumbani kwa mtu, kuna geti, unakwama. Ukishakwama baadaye unamkumbuka Mungu, Mungu hapa nafanyaje? Unaanza kurudi, unatafuta njia nyingine. Jamani, Bwana atusaidie sana. Kumbe Biblia inasema Mungu tukiwa pamoja naye atatuonyesha njia tutakayoiendea. Maana yake hiyo njia atakayotuonyesha, hata kama ikiwa ni nyembamba sana, lakini inatoboa. Itafika wakati itatoboa. Hata kama ikiwa ina misukosuko mingi sana, ikiwa ina miiba mikali, lakini ukiifuata utatoboa. Mungu anasema nitakuonyesha njia utakayoiendea, lakini pia anasema nitakushauri. Kumbe Mungu anatoa hata ushauri. Tukiwa na Mungu, karibu na Mungu, Mungu anatoa hata ushauri kwa hekima zake za ajabu. Anatushauri kwa maarifa yake ya ajabu. Biblia inamuonyesha Mungu hekima yake ipo juu sana kama mbingu zilivyo juu. Biblia inasema akili za Mungu hazichunguziki. Hekima ya Mungu ni ya ajabu sana. Kwa hiyo Mungu anaweza kutushauri.
Wangapi wameshawahi kuhudhuria semina za ujasiriamali? Hapa kuna mtu ameshawahi kuhudhuria semina za ujasiriamali? Zile semina, ukiingia kwenye ile semina, wakati wale jamaa wanafundisha, unasema mimi nikitoka tu hapa nakuwa milionea kabisa, kwa sababu watachambua kama ni mradi wa sabuni, kama ni mradi sijui wa keki, kama sijui ni mradi wa nini, watachambua. Ukifikiria pale unaandika, ukitoka pale unasema mimi hapa, yani unajipangia na matumizi ya pesa utakayoipata. Nitanunua kiwanja, nitajenga nyumba hivi, nitanunua gari aina fulani, unaandika kabisa. Lakini ukitoka kwenye ile semina, nenda kayafanyie kazi. Si tulikuwepo hapa kwenye semina? Unaenda kuyafanyia kazi yale, unashangaa unakutana na misukosuko na vikwazo. Vijana tunasema unapigwa na kitu kizito mpaka baadaye unasema bora nirudi tu kwenye biashara yangu ile ile niliyoizoea. Jamani, Bwana atusaidie sana. Lakini ukiwa unafundisha wale jamaa, unasema maisha ndo haya, tunatoboa mwaka huu, tunatoboa mwaka huu. Lakini ukienda field tofauti kabisa na vile ulivyofundishwa. Unaanza hiki kinagoma, unaanza hiki, labda nianze mradi wa sabuni inagoma, nianze kutengeneza keki inagoma, nianze kutengeneza hiki kinagoma, nianze kutengeneza hiki kinagoma, vinagoma, vinagoma, vinagoma. Lakini pia mimi nilikuwa namfuatilia huyu Joel Dunda huyu na wengine wengine hao wanafundisha habari za mafanikio, unakuta njia 8 za kufanikiwa kimaisha. Kwa nafuatilia sana, nasikiliza, ukiwa unasikiliza pale unaona kabisa hapa maisha nishatoboa kabisa. Nasikiliza, unaandika kabisa. Lakini unajikuta unatoka pale unaanza kuziapply zile njia. Mambo unakutana nayo ni hatari. Mwisho unakata tamaa tu, unaona maisha bwana haya ni kudra tu za Mwenyezi Mungu, akikubariki basi. Jamani, Bwana tusaidie sana. Ninachotaka nizungumze ni nini? Sikukatazi kufuatilia. Fuatilia na tujifunze, maarifa ni ya muhimu. Lakini vipi kuhusu hekima ya mbinguni? Mungu anasema nitakushauri. Nitakushauri. Mungu anasema nitakushauri. Watu wa Mungu niwaambieni, maarifa ni ya muhimu, lakini ipo hekima ya kimungu ambayo ni zaidi ya maarifa ya kawaida ya wanadamu. Ndio maana unapofanyia kazi maarifa ya kibinadamu unakutana na misukosuko na vikwazo vingi, lakini Mungu akikufunulia kitu, akikupa hekima yake, ukaanza kuifanyia kazi, nataka nikwambie, lazima ufike mahali, lazima utatoboa. Tuliwasoma wakina Danieli wakati ambapo mfalme amekazana, anatangaza, anasema hapa Hili kuna hili kuna hili. Mfalme ameota ndoto, ameisahau, anataka kuambiwa ndoto na tafsiri. Biblia inatuambiaje? Inatuambia walipopata ile nafasi wakaenda mbele za Mungu wakaomba. Biblia inasema walipoomba, Mungu akamfunulia Danieli ile ndoto ambayo mfalme alikuwa ameiota. Lakini sio hivyo tu, Mungu akampa Danieli tafsiri sahihi ya ile ndoto. Biblia inasema Danieli akarudi akamsimulia mfalme. Mfalme wakati anasimuliwa, inawezekana alikuwa anafuatilia kwa umakini kile anachosimuliwa. Ile ndoto ikawa ni ndoto ile ile ambayo alikuwa ameiota, na baadaye akapewa na tafsiri yake. Mtu wa Mungu, nikwambie, huyu Mungu tunayemwabudu hekima yake ipo juu sana kuliko hekima zote. Kama tungejua, tungekuwa tunaomba hekima kwa Mungu na Mungu angetupa hekima. Tungekuwa tunatafuta hekima za kimungu. Unatamani kufanya jambo fulani, unatamani kufungua sijui biashara fulani, unatamani sijui kufanya kitu fulani, tafuta hekima ya Mungu. Mungu anaweza kukufunulia kitu ambacho kwa akili za kawaida usingeweza kukijua. Mungu anaweza kukufunulia kitu ambacho wanadamu wengine hawataweza kukijua. Biblia inatuambia ya kwamba wale waganga walishindwa kutafsiri ile ndoto na kuijua ile ndoto, lakini Mungu aliye hai alimfunulia Danieli. Alipoamua kuomba, akamfunulia, akampa ndoto, akampa na tafsiri ya ile ndoto. Jamani, Bwana atusaidie sana. Mambo mengine hayawezekani kwa akili za kawaida, lakini akili za mbinguni zinaweza kutusaidia, zinaweza kutusaidia. Akili za mbinguni, tafuta maarifa ya mbinguni, tafuta Mungu akupe hekima. Biblia inasema tunapokuwa karibu naye, anasema nitakushauri. Lakini pia sio kukushauri tu, anasema jicho langu likikutazama. Kumbe anatushauri, alafu jicho lake linatutazama. Kila tunapokwenda anatutazama. Siku moja nilitoa mfano watoto yatima wanaweza wakawa wanaonewa, watu wanawaonea, wanawafanyia vitu vibaya, wanawasingizia kwamba ni majambazi, ni watu wa namna gani. Wanaonewa kwa sababu gani yatima? Kwa sababu hakuna mtu anayewaangalia, hakuna anayewaangalia, wanazurura tu mitaani. Lakini wale watoto yatima wakipata msaada wanapata nguvu, wanapata nguvu. Ndivyo alivyo shetani na watu wa Mungu. Shetani anapogundua ya kwamba Mungu hatutazami, anapoangalia anaona Mungu hatutazami, Mungu amegeuza uso wake, shetani anakuja na kutushambulia, anakuja kushambulia maisha yetu, anakuja kupambana na maisha yetu, kwa sababu Mungu hatutazami. Anaona Mungu ameangalia pembeni, lakini Mungu anapotutazama, shetani anapoangalia maisha yetu anaona Mungu anatutazama. Anapoangalia biashara zetu anaona Mungu anaziangalia. Anapoangalia watoto wetu anaona Mungu anaziangalia. Shetani hawezi kuja, anapata wasiwasi, maana mzee wa siku anakutazama. Anapokuwa karibu na Mungu, Mungu anakuwa karibu na sisi. Mungu anaweza kutembea pamoja na sisi. Jambo lingine, tunapokuwa karibu na Mungu tunapata neema. Injili ya Yohana sura ya kwanza mstari wa 14. Naye neno alifanyika mwili akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake, utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli. Yaani unapita mahali ambapo kwa akili zako usingepita. Unafika mahali ambapo kwa akili zako usingefika. Unakutana na watu ambao kwa nguvu zako usingeweza kukutana nao, lakini kwa sababu ya neema ya Mungu inakufanya ukutane na hao watu. Kwa hiyo neema ya Mungu kwenye maisha yetu inaongezeka pale tunapokuwa karibu na Mungu.
Amani. Bwana Yesu atusaidie sana. Unaweza ukahangaika sana, lakini neema ya Mungu inaweza kukuwezesha. Unaweza kutafuta kazi sana usipate, lakini ukiwa karibu na Mungu, Mungu akiachilia neema yake, Mungu akiachilia neema yake, utashangaa Mungu anakupa kibali kwa watu hata wasiokujua. Mungu anakupa kibali. Biblia inasema ya kwamba naye neno alifanyika mwili, alafu huyo neno alifanyika mwili akakaa kwetu. Alipokaa kwetu tukauona utukufu, utukufu kama mwana pekee wa Mungu, amejaa neema na kweli. Kumbe Yesu Kristo amejaa neema. Tunapompata, tunapokuwa karibu naye, na sisi tunatembelea neema ya Yesu. Tunatembelea neema ya Yesu kwa sababu tumempata yeye aliyejaa neema na kweli, aliyejaa neema akiishi ndani yetu. Tukiwa karibu naye tunatembelea neema yake. Najua hapa ninazungumza, kuna wengine ni wainjilisti, kuna wengine wana huduma mbalimbali, wengine ni walimu. Nataka nikwambie ya kwamba ili huduma yako iwe na mguso, ili huduma yako ilete matokeo, hapo inahitajika neema, wala sio akili nyingi, wala sio maarifa mengi. Neema ya Yesu Kristo, neema ya Yesu Kristo, neema ya Yesu Kristo. Tunashuhudia leo habari za kina Moses Kulola, tunashuhudia leo habari za kina Lazaro, baba zetu na babu zetu ambao hawakusoma. Moses Kulola alisoma chuo cha Biblia miezi 3. Baadaye akasema, yo, watu wanakufa dhambini, akaacha chuo. Alikuwa tuna elimu ya kusoma na kuandika basi. Lakini sasa hivi Tanzania nzima ukitaja Moses Kulola watu wanamfahamu. Kazi yake bado ipo inatembea. Kazi yake bado ipo. Alifanya mambo makubwa, sio kwa sababu ya akili yake, sio kwa sababu ya fahamu zake, sio kwa sababu alikuwa ni mtu fulani hivi special sana. Alikuwa ni mwanadamu.
Vunja mipaka, mwambie vunja mipaka. Watu wa Mungu, tuvunje mipaka. Biblia inatuambia kwenye kitabu cha mambo Kumbukumbu la Torati sura ya kwanza, wana wa Israeli walikuwa wamekaa katika nchi tambarare ya Moabu. Wamekaa pale, Biblia inasema walikaa pale kwa muda wa siku nyingi sana. Safari yao ilikuwa ni kwenda Kanaani. Sasa wamefika karibu na Kanaani, lakini wakawa wamekaa pale wanazunguka hivyo. Mungu akaja akawatokea, akawaambia, mlivyokaa